Kwa kijana ambaye umejipata au umeanza kujipata, unajua kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Ni mambo madogo sana, lakini yana maana kubwa sana kwenye maisha yako kama utayazingatia. Ukianza kujipata, kuna vitu lazima uanze kuvitengeneza na kuviweka katika hali ambayo inaendana na maisha ambayo unayoyaendea. Sasa, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukiweka sawa kwenye maisha yako unapokuwa umeanza kujipata, unapoanza tu kujipata, hakikisha unakuwa una nguo chache, lakini ni nguo zile nzuri tu ambazo ukivaa unapendeza. Yaani kuwa na nguo chache lakini ni nzuri ambazo ukivaa unapendeza. Kitu cha pili, hakikisha chumbani kwako kama una chumba au una nyumba au una geto, hakikisha kunakuwa na vitu vichache lakini vizuri na vitu vya msingi tu. Alafu kitu cha tatu, hakikisha unakuwa na marafiki ambao mnaoshare ndoto, mnaoshare maono, wale marafiki ambao wanaokwenda kule unakokwenda. Usiwe na kila, yani usikubali kila mtu akawa rafiki yako. Kitu cha tatu, kama wewe ni mtu ambaye umeshindwa kuwa single, hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja. Hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja, usiwe na wapenzi wengi. Utajipoteza njia kwa sababu uko kwenye safari au umeanza kujipata au unakwenda kujipata. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una mpenzi mmoja. Alafu kitu kingine, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unanunua sana vitabu. Hakikisha ni mtu ambaye unayatafuta maarifa kwa nguvu zote kuliko unavyotafuta kitu kingine. Kitu cha nne, hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Hakikisha unakuwa karibu na Mungu kwa sababu kitu chochote kile ambacho unachokifanya hapa duniani kama hakina ulinzi wa Mungu inakuwa ni kazi bure, kwa sababu inakuwa ni rahisi sana kitu hicho kupotea.